Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, hapa tuko Kindunguni na leo nimepitia hapa kutembelea msikiti wetu huu ambao alhamdulillah tulifungua hivi majuzi, na moja katika sababu kubwa ya kutembelea msikiti wetu ni kuja kumpa shukurani ndugu yetu mzee wetu wa Sawa Center hapo Mombasa, ambaye yeye ndo sababu ya sisi kutandika zulia hili munaloliona linalopendeza. Sisi tulilipia pesa ya zulia lile la kawaida, lakini alhamdulillah yeye akasema hapana, badala ya kutupa zulia lile ambalo tuliagana ambalo ni zulia la hali ya chini, yeye akasema itawabadilishia zulia zuri zaidi ili na yeye apate fungu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa kitendo hiki ambacho lau kama ingelikuwa si yeye na taufiki ya Mwenyezi Mungu hatungelikuwa na zulia kama hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Na mimi kutoka mwanzo alhamdulillah, kutoka mwanzo nikitaka zulia la msikiti mahali ni Sawa Center, ama kuanzia hivi sasa ndio sina mahali kwingine kabisa, mahali ni Sawa Center. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akufungulie biashara yako na Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Lakini pia twaendelea kuwakumbusha ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, alhamdulillah msikiti tuliufungua, lakini mpaka dakika hii nyumba ya imamu haijakuwa tayari. Alhamdulillah tumejaribu kuisukuma sukuma, lakini haijakamilika. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata, maanake si pesa nyingi, ni pesa takriban shilingi 88,000, sio? Ni maanake si pesa nyingi, ni takriban shilingi 90,000. Tukipata 90,000 basi hili jengo la imamu litakamilika na choo chake kitakuwa kimekamilika kupitia pesa hiyo hiyo. Si pesa nyingi labda. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata mfadhili kama vile tulivyoweza kukamilisha msikiti na hili jengo tulikamilishe, ili imamu asiwe na taabu ya kwenda kulala au aje alale kama hivi kwenye mkeka. Si jambo la kupendeza imamu eti alale alafu ukiangalia jengo lenyewe halina plasta, halina rangi, halina ceiling, itakuwa si jambo la kupendeza. Ndiyo hapa ni mahali tunaweza tukalala, hata mimi naweza nikalala, lakini ni haki wewe uje nyuma ya imamu, watoka zako nyumbani, umelala juu ya kitanda chako, nyumba mzuri na mafeni, alafu waje kuongozwa na imamu maskini yualala kwenye floor, haipendezi, haipendezi kabisa. Na siku zote tukiwadharau maimamu wetu, tukiwadharau walimu wetu, tukidharau mashehe wetu, hatufiki mahali. Na wala kosa la mtu mmoja, maanake kuna hii shekhe mmoja ameteleza, basi hutanganywa mashehe wote. Imamu mmoja ameteleza, hutanganywa maimamu wote. Lakini kwa upande wa vikundi vingine hawatanganywi watu wote. Ikiwa ni timu ya mpira leo amecheza, mmoja akaja akauza, basi hatusemi ni timu mzima, usema ni fulani ndio alouza. Ikiwa ni watu wa gati wamekaa piga gati lao, akaja mmoja akafanya la kufanya pale, ukija kuuliza bwana nani, ni fulani. Lakini kwa upande wa maimamu, ni imamu wa msikiti fulani ameteleza tena, si kawaida yake, basi huo ni maimamu wote, ni waadhini wote, mashekhe bwana ndo kazi yao. Maimamu shekhe mmoja na ni mwanadamu yule ameteleza, awe amefanya maksudi, ni yeye, wala taziru waziratun wizra ukhra. Basi kwa hivyo tujaribu kutukuza maimamu wetu, mashekhe wetu, waalimu wetu, waadhini wetu, viongozi wa dini wetu, mashekhe wetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamu alaikum. Mambo mazuri. Inshallah.
Asante. Naam. Wanataka nini hapo?
Kuja kuwasalimia.
Asante, shukran sana. Shukran, shukran. Ndio, mashallah.
Basi kama tunavyoona alhamdulillah msikiti wetu unaendelea vizuri, isipokuwa tu kwa upande wa sehemu ya kutawadha inshallah. Naambiwa hapa kuwa kumeanza kuchefuka, lakini tusifanye wasiwasi kwa sababu Ummu Khadija yeye amesema yuko katika kujiandaa kutafuta senti ili tuweke tiles. Manake najua mara nyingi haya maji yakipiga kwenye ukuta huwa yanachefua rangi yafutika, na kama tunavyoona, lakini kwa hili tusifanye wasiwasi inshallah. Ummu Khadija ananiambia kama yuko katika kwenda mbio ahakikishe ameweza kutuletea Tiles upande wa wanaume na upande wa wanawake inshallah. Na kuhusu kipaa hapa kwa tutakuweka kipaa ama kuweka kivuli shade hapa, tuweke shade hapa, lakini pia hatujapata pesa yake, na hapa tuangojea michango ya mtu yoyote. Kule Umu Khadija ashajitolea kama alivyojitolea msikiti, lakini shade ya hapa au kivuli cha hapa ni mtu yoyote akijitokeza. Na gharama shilingi ngapi? Tukipata 50,000 tu tutaweza kuweka shade hapa, na shade yenyewe itakuwa ni bamba, bati na namba. We ha. Najua liko wapi jamaa? Liko sijui kilomita ngapi. Sasa siku ya Kiyama tuambiwa jua litakuwa karibu na utosi na ardhi itakuwa ni ya shaba, na hapa mimi naungua miguu siwezi, na jua liko kilomita. Na moja katika inayopunguza joto la kaburi na kukaa mbali na tabu kama hii, sadaka kwa wingi.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.